Apart from ile brooder, kuna nyumba kama type mbili. So I want to show you the sample. That is all what this video entails today. What's up, what's up my people? Yet another video on Kirimo Farm bana. Leo asubuhi kuna njeve mbaya. So today I want to give you a video about how you can house your chicken. Maybe you have 1,000 or you have 10 or you have 5. So kutoka hatchery mpaka kuku inakuwa kubwa yenye unaweza uza thao. So unataka kuwa show vile unaweza house. So basically I had done a video on how to make a brooder. Brooder ni ile ya vifaranga za day one. I think I'll attach a video na mwacho muone vile hiyo nyumba inatengenezwa. So after one month we usually shift them since zimemea mabawa and they can survive the cold, but not that much cold. So nataka kuwa show nyumba ya kwanza enye after that unaweza jengea ama ikuwa transitional, or if I sell you the chicks, unaweza chukua vifaranga zako uende uzieke mahali kama hapo. Since many of you have been asking me, tunaweza jenga nyumba inakaaji ndio hizo vifaranga ziweze kusurvive. Kuna nyumba type kama mbili apart from ile brooder, kuna nyumba kama type mbili. So I want to show you the sample. That is all what this video entails today. So just a minute, let me take you to the house number 2. Since today we won't start in house number 1. I did a video about the brooder again, I'm repeating, but nitawachia link hapo chini muende mcheki. Haya. But take your time to subscribe. Kuna wale mna watch wengi by the way, but I'm subscribe. Make sure mna subscribe bana. You follow the content. You might miss out on the content, or just make sure that you have the notifications turned on. Sawa sawa? Haya, let's go there. So this is the house number 1. Nataka kuwa show. So all the houses, in fact, they are housing over, I think, almost 1,000 birds, from the brooder to the bigger house zenye hizo hizo nakwambia ni kuku kubwa. So basically here, see those? This is the type of the house. Imefungwa like, unaona zile zinatoka hapo sio kuku kubwa, but there are like several hens. This one, just this one, let me show you around. See this one? Hii in a house about, see, it's not like near a very very big house. Maybe we shall get the measurement, but you can see in a house about 400 birds. Kuna zile bado hazijatoka, unaona? Yeah, see, maybe I'll use a stick. I'll use a stick to make them get out, since hizi ni vile hazijawekewa food zingekuwa zishatoka, but they are just but a few hens. See that one? So we have chambers. We have this chamber, kuna hiyo chamber, kuna hii chamber iko na tuvifaranga tudogo, unaona uto, right? Those are about 100 of them. And then there is this one, this chamber ziko about pia 170 something. See, this thing is, I think it's stuck, but let me try to raise it. See that they are about 100 or 176. And then kuna hapa chini, just a minute. Then still the same chamber, kuna hiyo chamber. So hii chamber, hii nyumba ni quite cheap kuconstruct. Unaona it's made, just made of timber, just made of timber, very cheap. Hizi actually ni zile waste timber, you can see. Hii kwanza ilikuwa imetumia kukorogea. So unachukua tu unatengeneza nyumba yako fiti simple enye haina like upepo, ingizi upepo, unacheki. Hizi ni za transition kutoka 1 month unazileta huku. So tuko na kadhaa hizi kaa nimewashow hapo hivi.
Ni so and then ni 170. Hizi ziko hapo pia, I think ni about 100, and then here it's about 100, and then hapa pia ni about 100. So basically hii ina house about 400 of the chicks. From there kuna hii iko hapa nyuma yangu, hiyo nayo ni ya kuhouse big layers. Unaona vile iko wale watu wa layers, nisiconsider pekee watu wa improved kienyeji. There is improved kienyeji video that I'm giving you for the housing of the improved kienyeji chicken. But as you can see behind me, mbele nilikuwa nimewashow hii iko hapa hivi, umeiona hiyo iko hapo, you can see hiyo iko hapo, ndo nilikuwa nimewashow, but you can see this one behind me yenye haijawekwa kuku bado, but it's like very big enough to host about 1,000 or 1,200 birds. So it's quite big and you can see the structure. I think still I showed you the video, so I'll attach the link again on the description so you shall see ndani vile kuko. Unaona kuna hizo ma mesh, maybe naweza waingiza huko ndani kidogo, just a minute. First, actually ningetaka kuwashow vile nyuma kunakaa, huko nyuma venye kunakaa. Okay, this is a rabbit here. Do rabbits. So basically this is the structure vile inakaa huku nyuma, hakumalizia mabati moja. Hii mabati inazuia kusinyeshe huku, like hii nyumba iko hapa chini isinyeshe. You can see this is a double house. The top, then you have this one. So watu wa layers sijawaacha nje. You can see now venye hiyo structure imetengenezwa. Huko juu kuna net iko open for aeration, and then hapo katikati unaweka mabati ndio mvua ikigonga hapo hivyo isishuke hapa ndani. Sawa sawa. So basically hivyo ndo inatengenezwa. Umetoka kwa 1 month ile transition, so tunafaa kuenda kwa zikikaa sasa zifike kama 3 months unafaa kuzihouse wapi? Hiyo ni ya layers by the way, nimeonyesha just juu ilikuwa next to the 1 month old. Na hapo ndo unaweza tengenezea. Haya, so tuende direct to hizo za transition. Kwa hiyo hao nimewashow, ukiweka as from 1 month and 2 months unaweza zitransfer uzipeleke kwa zikifika 3 months hayo unajua itakuwa kuku kubwa, hiyo ni ngumu sana idedi. So I think unaweza ziweka the first month, the second month and the third month. From the third month now ikiisha, unaingiza saa fourth month unaingiza kwa hiyo nyumba kubwa, and hivyo hazita dedi. Sawa sawa, yeah. So that's the farm fence. All right, let's go there. Okay, we are about together at the place. Kuna kifaranga imekufa, but definitely that's not something new in the farm. You can see that is where we are hosting about 300 birds. You can see, yeah, there are very, very many birds. So these things are fighting. So hapo ndani kuna birds kadhaa kadhaa, as you can see zimetoka mingi sana, and naona zingine zimefunikia vifaranga. Unacheki huko kuna yenye imetaga huko pia. Acha tuone, nimewasha torch. Kuna mayai iko huko ndani, and then kuna hiyo kuku, kuna hii imebaki. So hapa zinaweza house kuku mingi sana. I think zinaweza house kama about 500, maybe 700. You can see it's quite a big house. But this one now, hii iko chini ya this structure here. This structure is a store, right? Is a store of tools, grains and stuff. So you can store your things there. And then hapo chini unajua imehangiwa, actually ni nyumba imehangiwa. Unaweza store vitu zako, na hapo chini unaweka kuku. Unaona? Hiyo ni structure hapo nyuma, and then hapo chini kuna structure ya kuku. Basically unafunikia hapo and then unaweka kuku. Unaona hii mesh? So hii ndio nilikuwa nawaambia. Mnaona hii nyumba at least iko open. Kuna hiyo opening. And then Kuna opening nyingine hapa, unaona? So hizi hata upepo ikiingia, by the way, hazina pressure, like hakuna, there is no harm that ina cause. But sasa ni juu ziko like ni kuku kubwa already na ziko na immunity. But I want to show you now how hizo kuku za 1 month, 2 months tunazieka, huwa tuziachilii huku chini juu already hazijazoea. Zikitoka direct kwa brooder hazijazoea hizi mauchafu and stuff, na hazijazoea kuhunt for the food. So we just bring the food to the table, ama inaitangwa aje? What are you bringing to the table? Sasa nataka kuwashow ukileta unaweza peleka wapi? Like ukichukua vifaranga zako unaweza tengeneza structure inakaaji, ndio at least uweze kuhouse hizo birds zikuwe kubwa. Sawa sawa, wacha tuende huko sasa. So structure iko hivi, unaona this structure ziko hivi, mnacheki, kuna hizo, kuna hiyo, and then kuna hii. Hizi kuku kubwa zimekuja kuscavenge hapa, zinakula mabaki yenye imebakia ya zile kuku ndogo. So kuku ndogo hatuzieki zi free range, tunazieka hapa, tunazilea zina hadi zinafika around 3 months, alright? So basically structure vile mnaiona iko na hii chain link. Ni chain link kama inaitwaje, hii kawaya ndogo ya kuku, mnaiona? So kuna hiyo waya and then kuna kawaya kengine kakonde, mnakaona? Ndiaka kawaya kakonde haka cheki, right? Just let me concentrate the camera so that you can see. You see this wire? So this wire ndio inatumika ndio vifaranga kanyage kaanguke chini. Alafu kuna hii wire yenye si expensive sana. This wire by the way is expensive, it's around 400 shillings per meter, or kufanyia na bei mzuri, kuna bargain in every part. So kufanyia na bei mzuri una at least unachukua na 450, 350. Alright? So hii wire ndio inatumika kuwekwa chini kakonde ya kuiza ni hii. The structure that made, which are these wire all round, it's expensive. So ikuwe hivyo expensive, unaweza chukua hii wire ikiwa ya chini. Haya, let me show you around. You see, nataka muone. Unaona hiyo structure ni around by the 2 meters by 1 meter, 2 meters by 1 meter, or yeah, something like that. 2 meters hivyo, 1 meter ikienda hivyo, sawa sawa. So unatengeneza kitu kama, then hapo unaleta vifaranga zako, wanaota jua. Unaona iko suspended by the way na foot, it's suspended by a foot, na hiyo inasaidia like zinakanyaga chini because kuna hii sensitivity ya uchafu. Na unaona tukiwa tumeweka hiyo kaneta hapo hivyo, sawa sawa. Yeah, and utalea kuku zako zikuwe bigi. I hope you can see there is nothing that sijawahighlightia fiti. And yeah, basically that's the progress at the farm. And I'll encourage you, there is so much money by the in this field. Mkuje tukule hiyo pesa ama namna gani, my friends? Alright, so huko kwa hatchery, no, not the hatchery, huko kwa brooder, we have already sold out the 600 birds, and guess what? It's money, money, money. And then tumebakisha zingine 200, just for the case of the farm, za laying and laying. As you can see, we usually keep the birds for laying. You can see ndio hizo tuko nazo kadhaa. Okay, na zile tumeacha huko, sijui disperse zikaenda wapi. Lazima ubaki na kuku zako ndio reduce on the cost of production, kwa sababu sasa unanunua mayai and then it's quite expensive buying the eggs, since one egg is almost 30 bob. So imagine 30 bob, alafu sasa unachukua mayai ngapi? Kama mi nachukua about 1400 eggs, imagine now. So lazima ubakie na kuku zako ndio at least after a certain period of time uachane na kuchukua mayai. Sawa sawa.
Yeah, I think you have learned quite a lot. Take your time to subscribe. Bana, hebu finya subscribe button bana. Na chill. Wewe utakuwa unaocha usubscribe ai. Eh? Yeah. So guys, subscribe and it's content hapa patia kuwapatia. You can make your money from this place. Personally, I'm an architect and I make money from farming and still architecture. I hope you learn how to keep the birds, the types of houses, and how you can arrange them from the brooder to the first stage house. And the first stage house, uzuri ya first stage house inaweza tumiwa na birds zote. Kwa hivyo kama una do, wewe tumia hiyo first stage house ile niliwashow. Hiyo first stage house, wewe tumia hiyo first stage house. Ni hivyo. Hata kakiumana, we enda na hiyo sasa. Sawa sawa. Hiyo inaweza kusukuma ufarm kuku zako and you're good to go. Yeah, so let me see you on the next. Hit the like button. Share a lot na patane kwingine baadaye.